Wama ajmala wasiyata Abil Aswad ad-Du'ali libnatihi indama arada an yudkhilaha ala zawjiha, ni mzuri kiasi gani wasia wa Abil Aswad ad-Du'ali kwa binti yake alipotaka kumwingiza kwa mme wake. Abul Aswad ad-Du'ali ni moja katika matabi'in. Wakati binti yake anaenda kwa mme wake alimpa wasia, na huu wasia ambao aliutoa ni wasia ambao ni mzuri. Ndio maana shekhe hapa anasema wama ajmala wasiyata Abil Aswad ad-Du'ali libnatihi indama arada an yudkhilaha ala zawjiha. Alimwambia nini? Alimwambia nini binti yake? Alimwambia iyaki wal ghaira, na kuhadharisha binti yangu na wivu, wivu wa kupindukia. Iyaki wal ghaira, na kuhadharisha na wivu. Fa innaha miftahu talaq, huo ni ufunguo wa talaka. Wal ghaira almufrita, wivu ambao umezidi. Tusabibu bughdha zawji lizawjatihi, unasababisha mme kumchukia mke wake. Kuna baadhi ya wanawake utamkuta ana wivu mkubwa sana, wivu wake umezidi na unasababisha yeye kuchukiwa na mme wake, mme wake anakuwa anamchukia. Kwa hiyo Abul Aswad ad-Du'ali rahimahullahu ta'ala akamwambia binti yake na kuhadharisha na wivu ambao umezidi. Wivu ambao umezidi ni ufunguo wa talaka, ni sababu ya kwenda katika kuachana. Wivu ni mzuri kwa mwanamke, lakini haitakiwi uzidi, uchupe mipaka. Ukizidi inakuwa ni miftahu talaq, kama ambavyo anasema Abul Aswad ad-Du'ali rahimahullahu ta'ala. Kisha akamwambia wa alayki bizina, na ni juu yako kujipamba. Wa alayki bizina, na ni juu yako kujipamba. Anamwambia binti yake, itabidi ujipambe kwa ajili ya mme wako. Unapokuwa na mme wako uwe katika mazingira ambayo ni mazuri, umejipamba vizuri, unang'aa, unapendeza. Wa azyanu zina alkuhul, mapambo ambayo ni mazuri ni alkuhul. Alkuhul ni yale mapambo ambayo yanawekwa kwenye macho. Haya ni katika mapambo ambayo ni mazuri. Wa huwa laysa linnasi faqat bal aula nnasi bihi azzawj. Haya mapambo sio kwa watu tu, sio kwa watu tu, kama ambavyo wanafanya baadhi ya wanawake. Anapokuja darasani, anapoenda kwenye harusi, anaenda mjini, anaenda kwenye munasaba fulani, anatoka hali ya kuwa amependeza, anang'aa, anavutia, mpaka utakuta anasifiwa na wenzake njiani, wakati wanatawadha anasifiwa na wenzake. Lakini akiwa na mme wake hajui mapambo, hajui mapambo. Utakuta anakuwa katika mazingira ambayo hayavutii, hayapendezi, bali unaweza kukuta hata mswaki hajapiga. Kwa hiyo kinywa chake kinatoa harufu mbaya, kitu ambacho utakuta kinamkera mme, kinamuudhi mme wake. Na hata kama mme wake atajaribu kumwambia na kumwelekeza kwamba ukapige mswaki, kuna harufu si nzuri, hawezi kukubali, bali utamkuta anatoa majibu ambayo ni mabaya ya kukera. Akamwambia wa alaiki bitibi, ni juu yako kujitia manukato yale ambayo yanatoa harufu nzuri. Wa huwa yashrahu nafsa, manukato yanaifanya nafsi ikunjuke. Wa yutayibu alkhatir, na yanafanya hisia ya mtu inakuwa ni nzuri. Ngoja niwape mfano. Muda mwingine utakuta mtu hana hamu ya kula, imma kwa sababu ameshiba au kwa sababu nyingine, lakini baada ya kupata harufu nzuri ya chakula, baada ya kupata harufu nzuri ya chakula, na yeye hamu ya kula inamjia, mpaka utamkuta anasema hicho chakula kikoje? Hebu naomba na mimi nionje kidogo. Huo uji ukoje? Naomba na mimi nionje kidogo. Kwa nini hamu imemjia huyo mtu? Mbona alikuwa hana hamu na chakula? Baada ya kupata ile harufu yake nzuri. Na vile vile Manukato yana faida kubwa katika ndoa. Inawezekana mme alikuwa hana mpango, hana shauku siku hiyo, lakini kwa ile harufu nzuri ambayo anaipata kitandani, kwenye nyumba, shauku inamjia. Lakini wanawake wengi hawajui. Wakuni, na kuwa kama qultu li ummiki fi ba'd al-ahayin, kuwa kama ambavyo nilimwambia mama yako baadhi ya nyakati. Abul Aswad ad-Duali rahimahullahu ta'ala anamwambia binti yake kuwa kama ambavyo nilimwambia mama yako baadhi ya nyakati. Alimwambia nini? Alimwambia khudhil afwa minni tastadimi mawaddati, chukua msamaha kwangu, tastadimi mawaddati, utadumisha mapenzi yangu. Wala tantiqi fi saurati, wala usizungumze fi saurati, wakati wa hasira. Saura ni ile hasira ambayo imezidi, imekolea. Wala tantiqi, wala usitamke fi saurati, wakati wa kukasirika kwangu, hina aghdabu, wakati nakasirika. Kwa nini? Fa inni raaitu alhubba fil qalbi wal adha, mimi nimeona mapenzi kwenye moyo na maudhi. Idha ijtamaa, yakikusanyika, lam yalbath alhubbu yadhhabu, hayatokaa mapenzi yanaondoka. Angalia hayo maneno, ni maneno ambayo ni muhimu sana. Abul Aswad ad-Duali anamwambia mke wake ya kwamba mimi nimeona maudhi na mapenzi yakikusanyika kwenye moyo, yakawepo kwenye moyo. Kuna maudhi na kuna mapenzi. Maudhi na mapenzi yakikusanyika kwenye moyo, anasema ya kwamba